Rasmi, elimu hii ya darasa la saba imetupatia msingi wa kujiunga na elimu ya sekondari. Pia imetujengea uwezo mzuri wa kujitambua na kufikiri, kufanya kazi vizuri na kufanya maamuzi sahihi. Pia imetuwezesha sisi wanafunzi kupata elimu ya mambo mbalimbali kupitia masomo tunayofundishwa hapa shuleni. Kwa mfano, tumepata elimu ya uraia, historia, mambo mbalimbali kuhusu nchi yetu. Pia tumeweza kupata uelewa kuhusu afya na magonjwa mbalimbali, usalama katika mazingira yetu, kilimo, maumbile ya nchi, hali ya hewa, misitu na viwanda. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio hayo yamepatikana kwa sababu ya ushirikiano mzuri kati yetu na walimu wetu. Tangu tuungane na shule hii tukiwa darasa la kwanza, tumefanya majaribio na mitihani ya mara kwa mara, jambo lililosaidia kuinua taaluma yetu. Tunawashukuru sana viongozi wetu ambao ni mkurugenzi wa shule za Deus Caritas, meneja, walimu pamoja na walezi wetu hapa shuleni. Tunawaahidi kufanya vizuri katika mitihani yetu ya taifa ya darasa la saba mwaka huu wa kujiunga na masomo ya sekondari, ambayo nayo tutafanya vizuri zaidi, na Mungu awabariki sana.
Kuna swala la sekondari, tunashukuru mkurugenzi kwa kutuanzishia sekondari nyingine hapa. Najua kuna watoto ambao anaweza kapungua kaenda labda shule maalum, lakini sitarajii kama kuna watoto atakayetoka hapa kwenda shule ya private tofauti na hii hapa. Kwa hiyo kati ya wale 47 kuna wengine ambao atakayepangiwa shule zingine. Kwa hiyo tarajie hao nafasi ambayo ni watoto 80 kwa mkondo wa kwanza, si ndio? Tuna mikondo miwili. Hii shule ina mikondo miwili kwa sababu ina watoto 320. Kwa hiyo nafasi ambayo tulionao tunaweza kupokea watoto 80. Mpaka leo nilikuwa naulizia roughly wale pre-form 1 wako zaidi ya 40. Tulete watoto wapate huduma. Na mwisho 50 wamefika? 53. Nashukuru sana. Ujue kama kwa hiyo kuna watoto 53. Bado kuna nafasi za kutosha. Na lingine ni swala la taaluma. Walimu wetu wamebobea asilimia kubwa kwenye taaluma. Kwa hiyo ukiona matokeo ambayo yanazalishwa hayo ni walimu. Juzi kulikuwa na interview nilikuwa naifuatilia. Kulikuwa na walimu zaidi ya 80. Walikuja kachujwa mpaka kabaki 10 tu. Kwa hiyo na masha wale 10 waliobaki wataendelea kutengeneza watoto wetu. Kwa hiyo mkurugenzi, naomba tushukuru tu kwa hilo kwamba tunapohitaji kupata walimu tuangalie vigezo vyote na walimu tusije tukatumia undugu alafu mwisho wa siku tukaharibu hao watoto. Haitapendeza.
Kwa kweli katika eneo langu la kazi katika shule ya Deus Caritas imekuwa ni msaada na kichocheo cha maendeleo katika eneo langu, na hasa inaleta sifa kubwa katika sio kata yetu tu, kwa mkoa na kwa halmashauri yetu. Ukiangalia matokeo ya darasa la 4 imekuwa ya kwanza katika halmashauri yetu, lakini kimkoa ipo katika shule 10 bora katika mkoa wa Mara. Zaidi nimejifunza tu kwamba watumishi wa Deus Caritas, walimu, kila mtu anawajibika katika eneo lake na wanafanya kazi kwa kujituma, na kila mtu anafanya kazi kwa ari na moyo, si kwa kupata malipo tu, lakini unamuona kabisa kwamba ni mtu ambaye anajituma. Nimejaribu kuifanyia utafiti, ni shule nzuri na mimi binafsi nimeshawishika. Kama mnavyojua, hii shule ilianza na wanafunzi wachache, walikuwa wanafunzi 19, lakini leo waliohitimu ni 47. Na washauri kwamba hapa kuna elimu, wanafunzi wanajifunza kila kitu, hakuna mtoto ambaye kipaji chake hakitambuliki.
Mimi nikiwa mwenyeji wa Butiama ninasema hongera sana management pamoja na mkurugenzi wa shule hii. Kwa kuanzisha shule hii kumewezesha mambo mengi. Mojawapo ni elimu. Tumeona hata watoto wameweza kuongea kuhusu ndoa za utotoni na ukeketaji, ambayo kama mnavyofahamu wilaya yetu au mkoa wetu unaongoza, ni katika wilaya ambazo zinaongoza katika ukatili huo au masuala ya ndoa za utotoni pamoja na ukeketaji. Na kama mjuavyo, kuna kampeni kubwa ambayo inaongoza kwa ajili ya kutetea maslahi mapana ya mtoto wa kike ili aweze kupata haki zake za msingi. Mojawapo ni kusoma, Lakini lingine pia ni kuishi au kufurahia utoto wake. Sheria ya mtoto inaongelea hayo. Wilaya yetu au mkoa wetu, sheria hiyo inavunjwa sana. Na katika eneo langu la kazi, kazi kubwa ambayo ninayo, ambayo inanikuta sana, ni ndoa za utotoni na mimba za wanafunzi. Jamani wazazi, jamani wapendwa, wanaume, baba zetu, waacheni hao watoto wafurahie haki yao ya msingi, wafurahie utoto wao. Unakuta mtoto ana miaka 15 naye anaitwa mama, bado anastahili kucheza, bado anastahili kusoma. Unamzibia au unazima ndoto yake ya kuwa hakimu, kuwa mwalimu na kuwa vinginevyo vile.
Kumbe napenda kuwapongeza, na hasa kama padre alivyotuambia kwamba katika uvumilivu wao wamefika hapo walipo. Lakini katika kuwapongeza wanafunzi, basi kuwapongeza pia na kuwashukuru wazazi, na hasa katika kutimiza wajibu huo, kwamba katika maisha ya binadamu basi kuna hatua fulani fulani ambazo kwa kadiri ya mfumo na hasa mifumo yetu ya elimu katika ukuaji wa mwanadamu, kwamba kama mtoto lakini pia kama binadamu anapaswa kupita hilo. Lakini kwa nafasi nyingine basi nipende kumshukuru lakini pia kumpongeza mkurugenzi lakini pia meneja wa shule, na hasa kwa nia hiyo yake njema. Na nafikiri hiyo nia yake njema ndiyo maana akaamua kuiita hii shule kwamba Deus Caritas. Deus maana yake katika kutoka kwenye lugha ya Kilatini maana yake ni Mungu. Caritas maana yake ni upendo. Maana yake anataka kusema Mungu ni upendo. Kumbe katika hiyo nia njema na hasa katika kuyatafakari maisha yake na historia yake ya maisha yake, na kwa kile ambacho ametendewa na Mwenyezi Mungu kwa pendo lake, naamini kwamba nia hiyo ilimsukuma paka akaita shule Deus Caritas. Lakini zaidi katika nia hiyo njema basi wana Masulula tulioko hapa, ambao kimsingi changamoto hiyo ameiona hakimu katika kuzungumza, ameiona hiyo changamoto katika risala, akatoa maagizo basi wazazi tujitahidi na hasa katika kuwaleta watoto ili basi kuwakomboa na kuwaboreshea maisha yao. Lakini pia tuwalete na watoto pia wa kiume, tukiwa tunatambua mfumo wa maisha wa dunia ya sasa umebadilika. Maanake tunapoelekea huko, pasipo kuingia katika mfumo wa elimu, maisha yanakuwa magumu. Wazazi tuwe na jicho hilo la kutambua kule tulipokuwepo sisi wazazi na sasa na huko tunapoenda, tujaribu kuwa na jicho hilo la kutazama kwamba baadaye itakuwaje. Kwa sasa kinachohitajika ni mfumo wa elimu. Katika mfumo wa elimu basi ndipo hapo maisha ya binadamu yanaendelea kuboreka. Kwa hiyo si kwamba tunapiga kampeni, tunawahimiza wazazi muwalete watoto katika shule hii ya Deus Caritas kama walivyozungumza, kama afisa elimu alivyozungumza, mdhibiti wa elimu alivyozungumza.
Watoto wetu hawa tuna sababu ya kuwaombea. Tusiwashangilie tu, bado wana mwendo mzito na mwendo mrefu sana. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kuombea na kuwakabidhi kwa Mungu Mwenyezi aliyewapa fursa hii, aliyewapa nafasi hii ya kupiga hatua. Tuendelee kusali na kuombea sana, na nia yetu mimi na wewe, na nia yetu ni kuona hawa watoto wetu wanasonga mbele, wasiishie hapa, wasonge mbele, wasiishie hapa. Na kuna msemo unasema, kama kweli ukiona kwamba elimu ni gharama, basi jaribu ujinga. Ni wengi sana wanasema siwezi kumpeleka mtoto kwenye shule za private kama hizi kwa sababu sina gharama, uwezo ninao mdogo, sitaweza. Si kweli, ni mambo ni mipango tu. Vipaumbele vya maisha yetu ni vipi? Ukishaweka kipaumbele kwamba mtoto wangu lazima asome, kikao kipaumbele chako cha mwaka, hautaona gharama hizi. Gharama hizi ni ndogo mno. Kwa hiyo elimu tuliyowakabidhi hao watoto wetu Itawasaidia sana maishani, ndugu zangu. Na maandiko yanasema unaposoma kitabu cha Methali 4:13, usiache elimu ikaenda zake, ikamata sana elimu.
Mungu amekuwa ndiyo ngao yetu, ndiyo kinga yetu na ndiyo msimamizi wetu. Wapendwa, na ushukuru sana uongozi wa Deus Caritas, meneja ambaye amekuwa bega kwa bega katika kusimamia haya yote tunayoyaona hapa tangu shule inaanza. Namshukuru pia mwalimu mkuu, na washukuru walimu na wafanyakazi wote wa Deus Caritas kwa juhudi wanazoziweka na hata tunafanya vizuri kama tulivyosikia viongozi wetu wanatuambia. Na washukuru wazazi walio na watoto Deus Caritas. Wazazi mpo? Na washukuru sana wanafunzi kwa jinsi ambavyo mmeweza kushiriki na hata leo kuhitimu, na hata waliobaki chekechea tu, maafisa elimu wetu na wadhibiti ubora kwa kutufikia. Kwa kweli shule za private saizi zinakaguliwa sana na mnazifikia sana, na hata mlipotuma wasimamizi wa mtihani wa darasa la 7 walitushangaa kwa nini tunawaacha watoto huru namna ile, na sisi tunawaacha huru kwa sababu tumewapa wakiwa nje, tunataka wakakifanya wakiwa wapi? Ndani. Ndio kazi yetu. Kwa hiyo nawashukuru sana afisa elimu kata kwa ushirikiano mkubwa unaotupatia.
Furaha kubwa leo kuhitimu siku ya leo, maana ni siku niliyoisubiri kwa miaka mingi. Nilikuwa sitegemei kuwa nitamaliza la saba, lakini hatimaye leo nimemaliza. Nawashukuru wazazi wangu kuweza kunisaidia hadi sasa hivi nimefikia hapa. Sina mengine ya kusema, lakini nasema asante kwa wale wote mliohudhuria katika haya mahafali. Na nawashukuru walimu wangu kuweza kunilea vyema. Malezi niliyopata Deus Caritas nitadumu nayo milele, na mafunzo niliyopata nitatembea nayo milele siku.
Kwa majina naitwa Joakim Eliakim. Nasoma kwenye shule ya Deus Caritas Pre and Primary School. Najisikia vizuri kwenye mahafali ya darasa la saba na chekechea pia. Nitaweza kusoma kwa bidii na nitasoma kwa bidii kwa sababu nipate elimu.
Nilikuwa nikisoma katika shule ya Deus Caritas kwa miaka 7 na ufaulu wangu ulikuwa ni mzuri toka nikiwa darasa la kwanza. Maisha ya hapa shuleni kwetu ni mazuri na mazingira yanavutia kwa kujifunza kwa vitendo. Pia wadogo zangu wasichana na wavulana nawaasa kusoma kwa bidii na kufaulu na kuwaheshimu wazazi, walezi na walimu. Wazazi nawasisitiza kuleta watoto katika shule yetu kwa sababu ina ufaulu mzuri, ina mazingira mazuri yanayovutia kwa kujifunza. Shuleni kwetu hapa Deus Caritas, katika malezi ya kidini tuko imara na tunamtanguliza Mwenyezi Mungu katika jambo lolote lile tunalotaka kulifanya.